Alinitafuta binti huyu ambaye baadaye utasikia sauti yake, na kikubwa ambacho alikuwa anakizungumzia ni kakutana na changamoto kwenye mitandao hii ya kijamii. Kwenye akaunti ya Instagram aliona mtu ameandika kwamba yeye anaunganisha mahusiano, anatafutia watu wachumba, halafu anaoana. Kwa hiyo inachotakiwa unatoa kiingilio shilingi 15,000 kwa ajili ya kupata mwenzi wako. Sasa yule msichana alivyoona, kwa sababu nafikiri umri wake aliokuwa nao, kwa sababu sasa miaka 34, ni kama mtu ambaye alikuwa ametamani sasa kuwa na mwenzake na mume. Kwa hiyo alivyoona vile akaingia, akamfuata yule mtu na wakapeana namba za simu, wakaanza kuwasiliana kupitia simu. Kwa hiyo wakati wanawasiliana, naweza nikasema labda kitu kibaya ambacho msichana alikifanya ni kumwamini huyo mtu mwenye hiyo account kwamba ni mtu mzuri kutokana na walivyokuwa wanazungumza. Kwa hiyo akamwamini, akampa details zake zote, mpaka picha akamtumia za kumwambia kwamba huyu ndo mimi ambaye natafuta mume wa kunioa. Kwa hiyo akakubaliana kabisa kwamba usiniposti hadharani, lakini wewe maneno yangu hayo unaweza ukafanya nini, ukayaweka kwamba natafuta mume hivi na hivi na vile na hivi. Wakakubaliana. Basi lakini sasa mambo yakaenda tofauti. Yule mtu ambaye alikuwa anaongea mwenye hiyo akaunti akamposti huyu msichana, akamposti mpaka picha, na ni msichana ambaye mwenyewe anafanya shughuli zake, ana familia yake, ana maisha yake, kama mnavyojua maisha ya mitandao. Yaani mtu akikutoa kwenye jambo jingine inakuwa ni issue nyingine. Yaani jamii inaweza ikuangalie kwa jicho la utofauti. Na katika maelezo yake kulikuwa kuna vitu vingi tu ambavyo alikuwa ameviongelea, ikiwemo kuhitaji mchumba ambaye ana changamoto kama za kwake yeye, kwa sababu msichana ana changamoto. Kwa hiyo akasema nikipata mwanamume mwenye changamoto kama yangu itakuwa vizuri ili tuendane. Sasa mtu ashakwambia changamoto yake, ashakwambia mapungufu yake, afu unaenda unamweka na picha yake. Kwa hiyo akawa kama vile msichana anaona kwamba amemwaibisha na amemdhalilisha na hayakuwa makubaliano. Sasa msikilize mwenyewe hapo akiwa anaelezea wakati ndo amekutana na huyo mtu humo kwenye mitandao na mambo yalivyokwenda.
Yaani mimi nilikuwa natafuta mchumba, nikajiunga kwenye page fulani, nikalipia pesa. Baada ya kulipia pesa nilikuwa kuna changamoto fulani. Basi nikakaa, ilikuwa ni mwezi wa 11, mwishoni wa mwezi wa 12, Instagram, page iko Instagram, nikakaa. Akawa ananisalimia tu mambo poa, namwambia bado sijaenda hivyo. Imeenda imeenda, imefika huu mwezi wa pili, ilikuwa ni siku ya Jumatatu au Jumanne. Akanitumia message kwamba ameposti tangazo langu, wakati mimi sikumwambia. Natoka mwanzo pia nilishamwambia kwamba sitaki nipostiwe. Nilimtumia details zangu zote. Nikamwambia sitaki nipostiwe, akitokea mtu anahitaji mtu kama mimi, wewe utaniunganisha direct bila kuniposti toka mwanzo. Sasa yeye akaniambia nimekuposti leo. Nikamwambia kwa nini? Naomba nitoe. Akaniambia mimi nimekuposti. Nikamwambia umeniposti, nimekuposti kwenye status yangu Instagram. Nikamwambia dada naomba nitoe. Akaniambia wewe ingia utaona uko huko, nikutoe kwa nini? Kwani ulipokuja kwangu wewe kwani una mume mpaka unaogopa? Maneno mengi akaniambia ajabu ajabu ya kunijeruhi. Basi mwishoni nikaingia kwenye page yake, kweli nikajikuta ameniposti. Nililia sana kwa uchungu, nikamwambia dada naomba unitoe, ulichonifanyia sijakipenda, sitaki kupostiwa. Akaniambia mimi nimeshakuposti, ukitaka nikutoe, mimi nilipoteza muda wangu, vocha yangu, pesa zangu. Ukitaka nikutoe, unipe 50,000. Sawa, nikamwambia nitakutumia kesho asubuhi. Akanitoa kweli kwa jioni ile. Asubuhi nikamtumia pesa yake. Akaniambia kwanza sitaki Uswahili, naomba kesho unitumie. Nikamwambia sawa. Nikamtumia asubuhi. Asubuhi akaniambia tena nitaendelea kukuposti, unaangalia matangazo yangu ya Instagram pamoja na WhatsApp. Nitaendelea bado kukuposti. Nikamwambia dada, sihitaji mchumba, sihitaji mume, sihitaji chochote, naomba nitoe. Nitaendelea kukuposti. Kwani umeshapata mtu? Nikamwambia ninaye mtu niko naye kwenye maongezi, naomba dada nitoe. Sasa kinachoniuma anataka kunitumia mimi kama vile, kama niseme, kama kuniadhibu kwa kutumia picha zangu. Yaani aweze kujinufaisha yeye binafsi na pia aweze kunikomoa mimi niweze kumpatia chochote kwa sababu ya picha zangu. Ina maana kama ataposti mtu ambaye atatokea kunipenda, atamwambia tena nikuunganishe naye, na mimi pia ataniambia nakuposti ili niendelee kutoa pesa sababu nilishamkatalia toka mwanzo. Kwa hiyo sijapendezwa na uzalishaji wake. Naomba kama ni serikali au kuna watu wanahusika na hili jambo, kwa sababu amenizalilisha. Mimi sikumwambia hata siku moja aniposti kwa sababu zangu mwenyewe za msingi. Naomba walichukulia hatua ili iwe fundisho. Inaonekana itakuwa sio mimi tu, Watu wengi sana watakuwa wameshafanyiwa vitu vya namna, lakini wanaona aibu. Binafsi nisema naweka aibu pembeni, siwezi kukubali kudhalilishwa kiasi hiki, na maana kila siku atakuwa ananitoa pesa. Mimi natoa pia la kumpa mtu kila siku. Polisi ni bado sijaenda. Nisema kwanza nionane na watu ambao wanaweza kupata sauti ili kuwastua na watu wengine pia ambao wanatamani kupata waume kupitia mitandao, kwamba kuna peji ambazo haziko salama. Lakini sijaishia hapa, nitafuata hatua zinavyotakiwa. Hao ni matapeli, hawana lengo zuri. Utatuma, atakwambia mpe historia yako kwa ufupi, atakunyanyasa kupitia historia yako, kuweza kujipatia pesa na kukunyanyasa wewe, kukuvua nguo, kukudhalilisha wakati hana msaada na wewe, na wewe mume mwenyewe usimpate. Wako wengine wanakwambia wao tunafanya uchunguzi wa kina, mwisho wa siku unatuma pesa tu nyingi, hamna cha uchunguzi wa kina, hamna cha mchumba, ni kudhalilishana. Na ameelekea akafanyia watu wengi. Kwa sababu anakaa kimya, anakusalimia vipi, mzima, sijui nini, na maana anakusogezea muda. Japo aliniambia yeye ana watu wengi sana anafahamiana nao wakubwa. Yaani nisimtishie kwa lolote. Lakini namwambia sheria ipo na itafuata mkondo wake.
Kwa hiyo ndio hivyo binti, kitu ambacho alikuwa amekitarajia sicho matokeo yake. Mwenye hiyo account amemwambia nipe pesa ndo nikutoe. Kwa hiyo ndo kama ulivyomsikia mwenyewe anasema ilibidi atume hiyo pesa ili aweze kufanya nini? Kumtoa, baada ya kumtumia shilingi 50,000. Ukiachilia mbali alishamtumia 15,000 ya kiingilio. Sasa yule mtu amekuwa ameendelea kumnyima raha huyu msichana, kumwambia kwamba nitaendelea kukuposti. Kwa hiyo sasa mtu anapokuambia kwamba ataendelea kukuposti, si ndio maana yake kwamba kila akikuposti tena nitoe, tuma tena hela. Nitoe, tuma tena hela. Sasa asema atakuwa na hela gani? Japo bado hajakwenda polisi kushtaki, lakini mimi nimeshauri inabidi aende polisi kwanza kufungua mashtaka ili kuona wanamsaidiaje, ikiwezekana huyo mtu hiyo tabia aiache. Na anasema inawezekana kabisa hii changamoto ikawa inawakuta watu wengi, lakini na yeye amelizungumza hili iwe kama fundisho kwa wasichana wengine, lakini pia ikiwezekana tabia hiyo ikome kwa huyo mtu ambaye anafanya hivyo vitendo vya kuchukua pesa za watu mtandaoni, za kumwambia kwamba sikutoi mpaka unitumie hela shilingi 50,000, hata kama ndo ameposti kwa bando ndo 50,000. Huo si utapeli jamani? Yaani huo ndo utapeli ambao unazungumzwa kwenye mitandao. Watu wanajipatia pesa kwa njia za udanganyifu kwenye mitandao. Lakini pia na wasichana mjifunze, na hata wavulana. Tena utafutiwe mchumba kwenye mtandao. Japo sijui, nasikia kwenye nchi zilizoendelea mambo yapo. Hata hapa Tanzania nasikia kuna baadhi ya watu wanakutana kwenye mitandao na maisha yanaendelea. Lakini tu ikifika kipindi mtu tu ukae ujitathmini. Unaweza ukaenda ukamwambia shehe pale, imam, mimi nataka mwenzangu, na akakusaidia, ukapata muumini mwenzio kama ni Muislamu, ukaolewa. Hivyo hivyo kanisani unaweza ukaenda pale ukazungumza na waumini wenzio pale wa Kikristo, ukaongea na mchungaji, ukaongea na padre, ukamwambia jamani, mimi nataka nipate mume, nimechoka na maisha haya duniani, sitaki tena kuzini, nipate mwenzangu. Ukatafutiwa muumini mwenzio, mambo yakaenda, maisha yakaenda. Lakini huku kwenye mitandao udanganyifu umekuwa mwingi. Kwanza mwingine kwenye mitandao anakuconnect, unataka mwanaume, unaunganishwa naye, mkienda mwenzio tu akishamaliza lile jambo lake ambalo alikuwa anataka kulifanya, anasepa, anakuacha unashangaa shangaa. Kwa sababu kwenye mitandao utafanyaje? Mtu umjui, mmekutanishwa tu huko. Hiyo ndo hivyo jamani, mabinti au kijana, kama unatafuta mwenzio basi. Zamani kwani watu walikuwa wanaoanaje jamani? Wazazi si walikuwepo? Wazazi wako na mama, mimi nataka kuona, tafutiwa mke kama unakuwa hujapata. Mambo yalikuwa yanaenda kirahisi namna hiyo, lakini siku hizi mambo yamekwenda kidigitali kwenye mitandao, unaenda kutafuta mume, kiukweli ni mtihani, au unaenda kutafuta mke, hiyo ni changamoto. Basi ndo hivyo. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.